Yo, what's poppin? Mambo vipi? Mambo ni ajiliza girl Binti Lubigisa. Ramadhan Karim to everybody, lakini pia heri ya mfungo wa Kwaresma kwa Wakristo wote ambao wananitazama right now. Oh, most of the times nikiwa hapa unajua tu ni zile updates za kwenye industry yetu ya entertainment, na nikafanya hiki na kafanya wapi na wakati gani. So leo hii bwana, tuko na mwanadada ambaye wengi wetu tulianza kumtambua kwenye ile remix ya kwake Zuchu Amanda. Alimjibu Zuchu kwamba "I am Amanda, here I am." Na huyo si mwingine bana ambaye tukamtambua pia kwenye nyimbo ya Chakacha, si mwingine bali ni Pipi Jojo ambaye wengi na tulimtambua kama mtoto wa kufikia wa kwake Chief Goodlove, ambaye walianzia mawasiliano yake huko kunako TikTok kwenye live ya Chief Goodlove ambapo Pipi Jojo alijielezea kwamba anahitaji support, kwamba yeye ndio binti wa kwanza katika familia yake na anahudumia familia, kwa anahitaji kufanyiwa support kwenye career yake ya muziki ili aweze kuhudumia familia yake. Pipi Jojo alikuja na EP yake inaitwa I Want to Make My Mama Proud ambayo ilisimamiwa na uongozi wa Chief Goodlove ama chini ya uongozi wa Chief Goodlove, na ilifanya vizuri of course, huko kuna kwa YouTube ilifikisha millions of views kwa watazamaji ambao wameenda kuitazama hiyo EP ya kwake Pipi Jojo inayoitwa I Want to Make My Mama Proud. So tumeenda mbele zaidi bwana, ikawa imetoka sana ile ubaba, watu wamesema ah, hii sio ubaba bwana, huu ukaribu gani baba na mtoto unakuwa hivyo? Unajua kibongo bongo kuna ile ukaribu, ukiweka ukaribu wa kizungu zaidi, watu wengi wanafanya kujudge kwamba how come ukaribu wa baba na mtoto unakuwa namna hii. So huo ndo ulikuwa ukaribu wa kwake Chief Goodlove pamoja na Pipi Jojo, ukawa make watu wengi sana kuongea uko mtandaoni kwamba ukaribu kuna jambo litakuwepo kati ya hawa wawili. So ikapelekea hadi Mwijaku kuongea on public ya kwamba hawa sio tena baba na mtoto, huyo ni mke wake, watu tu wafahamu kwamba huyo ni mke wake. So tumeenda mbele zaidi bwana, Pipi Jojo akaja kuclarify, jamani, mliosema kwamba nina mimba iko wapi? Na huyu ni baba yangu, acheni kumpa stress, acheni kumwekea vile vitu ambavyo mimi siko navyo. Mimi sio mjamzito na nimejitokeza direct kuongea na nyinyi kwamba mimi sio mjamzito. So tumesikiliza mengi kati ya Pipi Jojo na Chief Goodlove, na mwisho wa siku tukaona kimya sasa, baada ya ile EP tu kutoka ikawa kimya kwa Pipi Jojo, hakuna hit song yoyote ile ambayo amekuja nayo, na I think style ya mziki wa Pipi Jojo ilikuwa ni style nzuri tu ambayo ilikuwa inaweza kuja kucatch attention ya audience, kucatch attention ya watu ambao wanasikiliza mziki mzuri na kupenda ule mziki mzuri ambao umetoka kwake Pipi Jojo. So imekaa muda sana hatujasikiliza hit song yoyote ile kutoka kwake Pipi Jojo, na leo hii tamko limetoka kwake Chief Goodlove ama uongozi wa Chief Goodlove, na uongozi huu tamko hili linasema ya kwamba, ninanukuu: "Taarifa kwa umma. Uongozi wa Chief Loot Music kupitia mkurugenzi wake Chief Goodlove Billionaire wanapenda kujulisha umma na wadau wa sanaa kuwa kuanzia leo tarehe 24 Februari mwaka 2026 rasmi umemaliza makubaliano ya kumsimamia msanii Pipi Jojo. Hivyo basi kuanzia tarehe hiyo msanii huyu ni msanii huru na hayupo tena chini ya usimamizi wa lebo hii. Uongozi unatoa shukrani kwa ushirikiano uliokuwepo na unaomba wadau na mashabiki kuendelea kumpa support katika hatua zake zinazofuata." Imetolewa na uongozi wa Chief Loot Music tarehe 24 Februari mwaka 2026. So to everybody who listens right now, unahisi Pipi Jojo kwa stage aliyofika anaweza kujisimamia mara baada ya yeye kuachana na Label Music ambayo ilikuwa ikimsimamia? So wewe unaweza uka drop comment yako na tukaweza kujua, je, kwa mawazo yako ama kwa upeo wako unahisi Pipi Jojo anaweza kujisimamia yeye kama yeye kuwa ni mwanamuziki huru ambaye anaweza akafanya mambo yake na bado muziki wake ukaendelea kupendwa na bado akaendelea kusikilizwa na watu huko mtaani? Bwana, mimi sina la ziada hapa studio. Langu jina ni Binti Lubigisa, lakini kukumbushe tu kwamba Deep Tech inapewa nguvu na City Institute. Hawa ni chuo hiki ni chuo ambacho kinafundisha afya kwa vitendo zaidi na kinapatikana Chanika. Mimi sina la ziada hapa studio, nimefikia mwisho. Kwa hiyo Nikukumbushe tu ya kwamba Deep Tech inapewa nguvu na Queen Cosmetics. Hawa ni wadhamini wetu ambao wanapatikana pale Magomeni Mapipa, wauzaji wa bidhaa zote za ngozi. Lakini pia City Institute, chuo ambacho kinafundisha kwa vitendo. Lakini ukifika pale chuo cha City Institute, hostel ni bure, lakini pia chakula cha mchana ni bure. Umeona wapi? Usichelewe, tembelea katika mitandao yao ya kijamii ama mitandao yetu ya kijamii kama City Institute huko kunako Instagram, na utapata maelezo zaidi ya jinsi ya kujiunga na chuo. Lakini pia tumepewa udhamini na Badges and Logistics. Hawa ni wasafirishaji wa bidhaa kutoka ndani na nje ya nchi. Langu jina Binti Lubigisa, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram as Nakivona Media, lakini pia YouTube Nakivona Sports na TikTok Nakivona Media, X zamani Twitter Nakivona Media na Facebook Nakivona Media. Tukutane tena kesho ndani ya Deep Talk.